Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tumerudi tena katika kuendelea na kitabu chetu kinachoitwa Intabih Dinuka fi Khatar, ambacho tulikuwa tumekianza na huku tuendelea nacho katika kila wiki. Na katika darsa yetu ya mwisho tulikuwa katika suali namba 5, na leo moja kwa moja tutaanza katika suali namba 6, suali linalosema ma hukmu taqsimi ilmi tauhidi. Nafikiri sote tumefungua mahali hapo. Yule ambaye bado hajapata kitabu aangalie kwa mwenzake, usikae tu hivi hivi. Kama bado hujapata kitabu, angalia kwa mwenzako ili tuende pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma hukmu taqsimi ilmi tauhidi, ni ipi hukumu ya kugawanya ilmu ya tauhidi? Tulikuwa tushapita huku nyuma swali namba 5 lililosema hal yuqassamu ilmu tauhidi, je, ilmu ya tauhidi yagawanywa? Yani yasihi mtu kuigawanya ilmu ya tauhidi? Tukakubaliana kwamba ilmu ya tauhidi haigawanywi, na katika hilo tulizungumza maneno mengi marefu yaliyoko hapa kwenye kitabu na mengine tukachukua faida kutoka nje ya kitabu. Ukirudi katika ile darsa yetu katika mtandao wetu wa YouTube utafaidika zaidi. Sasa leo tukiwa tushakubaliana ilmu ya tauhidi haigawanywi, ikiwa tushakubaliana kwamba kuigawanya tauhidi jambo hilo halikufanyika huko zamani, halikufanywa na Mtume, halikufanywa na masahaba, halikufanywa na tabiina, halikufanywa na tabi'i tabiina. Tumekubaliana kwamba jambo hili haliko huko zamani. Sasa kama haliko, hukumu yake ni gani? Leo hii atokee mtu awe yatuambia tauhidi yagawanyika, kuna tauhidi hii, kuna tauhidi hii, kuna hii. Mwingine aje atuambie tauhidi vigawanyo ni viwili, kwa sababu katika darasa ya nyuma tulibainisha katika kuthibitisha kwamba hili jambo Mtume hakulifanya wala masahaba wala tabiina na waliokuja baada yao. Kuthibitisha hilo ni kwamba wale walogawanya wenyewe wamesema ya kwamba walipogawanya ni kwa sababu walifanya tatabbu na wakafanya istiqra. At-tatabbu wal istiqra'u ni kukifuatilia kitu mpaka mwisho ukagundua kwamba kitu hichi ni hivi. Kwa hiyo wamefuatilia, wakafuatilia, wakagundua tauhidi zagawanyika. Wengine wakasema ni tatu, wengine wakasema mbili. Tuelewana vizuri? Kwa hiyo si Mtume alosema, ni wao wamefuatilia. Na sisi tukajengea hoja tukasema, ikiwa wao wamefuatilia Qur'an na hadithi wakagundua kwamba aya hii yaleta tauhidi fulani, aya hii hapa yaleta tauhidi hii, si ndivyo hivyo? Na sisi hoja yetu pia tumefuatilia tukagundua aya hii yaleta maulidi, aya hii yaleta jambo fulani, aya hii. Kwa nini nyinyi mulipofuatilia mukaleta tauhidi ninyi muko sawa? Sisi tulipofuatilia tukaleta nini? Maulidi, sisi hatuko sawa. Ni vipimo gani? Ma lakum kaifa tahkumun, mbona hukumu zenu ziko hivyo? Mukifuatilia nyinyi Mwafaa kuzalisha kitu, lakini tukifuatilia sisi hatufai kuzalisha kitu. Hivi vipimo haviko sawa. Kwa hiyo dalili ya kwamba tauhidi haigawanywi ni kwamba mtume jambo hilo halijui, masahaba jambo hilo hawalijui, tabiina jambo hilo hawalijui, na waliokuja baada yao pia hawalijui. Sasa ikiwa jambo hili halijulikani huko nyuma, hukumu yake ni nini? Ndiyo mlango wetu wa leo. Ma hukmu taksimi ilmi tauhidi, ni ipi hukumu ya kuigawanya ilmu ya tauhidi? Hukmu taksimi ilmi tauhidi, hukumu ya kuigawanya tauhidi ni nini? Bid'a ya upotevu, ni bid'a kabisa. Kwa nini ni bid'a? Li'annahu mukhalifun lilkitab, kwa sababu imekhalifiana na Qur'ani wa sunnati, na imekhalifiana na nini? Sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haiko katika Qur'ani wala haiko katika hadithi za nani? Za Mtume. Mahali Qur'ani aya imetwambia tauhidi ziko kadhaa, au hadithi za Mtume hadithi imetwambia tauhidi ziko kadhaa. Walam yathbut fi kitabillahi ta'ala, wala haikuthubutu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yani katika Qur'ani tupekue tuone aya yatwambia yanqasimu at-tauhidu ila sab'ati aqsam, au maneno mfano hao yanayojulisha kwamba yagawanyika. Lam yathbut dhalik, hilo jambo halijathubutu katika Qur'ani, wala an rasulina alkarimi, wala halikuthubutu kwa mtume wetu mtukufu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kwa maana hii, ikiwa jambo katika Qur'ani hakuna, katika hadithi za mtume hakuna, halikuthubutu la katika Qur'ani la katika sunna, jambo hilo ni bid'a ama si bid'a? Wa kullu bid'atin wa kullu dalalatin, ina maana kila anayetuletea sauti za kuigawanya tauhidi yatuletea jambo ambalo ni nini? Ni bid'a. Wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, itakuwa jambo lake twamrejeshea nalo mwenyewe. Mtume ametuambia man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Ukizusha jambo katika dini ambalo haliko katika dini utarejesha mwenyewe. Na moja ya mambo ambayo katika dini hayamo ni kugawanya tauhidi. Wala usibabaishwe mtu akakwambia hivi furudhul wudhu'i kam, utaambia furudhul wudhu'i sittatun. Nipe aya inayosema furudhul wudhu'i sittatun. Wewe utamwambia hakuna aya inayosema sittatun, lakini ukisoma ile aya ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq mpaka mwisho pale twazipata kadhaa, kisha alafu na ile nia na ile atartib ndo zitakuja ngapi hizo? Sita. Atakwambia mimi nipatie aya ilogawanya, nipatie hadithi ilogawanya. Mwambie mwangalieni huyu jamaa, yani annasu fi wadin wa huwa fi wad, watu wako jangwa lile, yeye uko jangwa hili, kisha yona jangwa hili ni lile. Furudhul wudhu'i na tauhidi ni wapi na wapi? Furudhul wudhu'i na tauhidi ni wapi na wapi? Sisi tuzungumzia jambo la kumtia mtu katika Uislamu ama kumtoa. Wewe huwezi itwa Muislamu kama bado hujakuwa na tauhid. Wewe waja kutuambia furudhul wudhu'i sittatun, alafu wafananisha na tauhidi yagawanyika vigawanyo vingapi? Vitatu. Haya, ikiwa watakufananisha na furudhul wudhu'i, iko aya ambayo imegusia na ikazigawanya. Tupatie aya ambayo pia imegusia ikazigawanya kwamba 2 ni 3 ni 4 ni 5, kwa sababu karibuni huenda hata mimi nikatoa zangu nikamwambia kwamba tauhidi kulingana na mimi ufuatiliaji wangu ni 21, kwa sababu ni kitu mtu amefuatilia alafu ikaletwa. Na kwa mfumo huo mtumi halijui jambo hili, na kila ambalo mtumi hakulifanya yeye wala masahaba wala tabi tabina haliko katika alqurunu athalatha almufaddala, jambo hilo ni katika bid'a.
Kwa hiyo mwenye kitabu atuambia jambo hili halikuthubutu kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala ani salafi salihi, wala halikuthubutu kutoka kwa wema waliotangulia, mina sahabati wattabi'in, ambao wema hao ni masahaba na tabi'ina. Kwa hiyo tauhidi haikugawanywa na Mtume. Tuelewana mashekhe? Haikugawanywa na makhalifa waongofu, haikugawanywa na masahaba, haikugawanywa na tabi'in. Idh law qusima at-tauhidu, kwani lau ingeligawanywa tauhidi inda ghairihim, na wengineo wasiokuwa hao, latuhima sahabatu wattabi'una, wangelituhumiwa masahaba na tabi'in biadami ma'rifatihim liilmi tauhidi, kwamba wao pia walikuwa hawaijui ilmu tauhidi. Tukikubaliana kwamba tauhidi imegawanywa baadaye, na si ndivyo ilivyo, tauhidi imekuja kugawanywa baadaye. Tukikubaliana hivyo ni sawa na kuwatuhumu masahaba kwamba masahaba wa Mtume walikuwa wao hawajui nini tauhidi. Kwa hiyo kulikuja watu baadaye, wao ndo wakaja wakajua tauhidi kwamba yagawanyika, alafu masahaba wa Mtume walikuwa hawajui habari hizo. Mwenye kitabu akwambia wa hadha amrun muhalun, na hili ni jambo muhali. Hili jambo ni nini hili? Muhali, kwamba kuje watu baadaye wao walikuwa wajua zaidi kuhusu tauhidi kuliko masahaba wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkiwasikiliza wale ndugu zetu wenye kupinga, utamsikia saa ingine mtu yajengea hoja kuhusu maulid, kwa sababu maulid ndio topic yao kubwa, wakati kuna mambo mengine ya msingi kama haya tauhidi. Utamsikia mtu yajengea hoja anasema kama maulidi ni jambo bora, wangelilifanya masahaba, angelilifanya Abu Bakar, angelilifanya Umar, angelilifanya Uthman ama Ali, wangelilifanya tabi'un. Mumelitoa wapi jambo hili nyinyi makhurafi? Mkali, mishipa imemtoka mwenyewe, itakidi kwamba yajenga ni mahoja kweli kweli. Wamwangalia, wachukua chupa yako ya maji wanwa, hata habari hupati, kwa sababu wajiuliza huyu azungumza nini? Yazungumza nini huyu mtu? Hoja hizi anazozijenga si azijenge na upande wa tauhidi pia? Aseme Mtume hakuifanya tauhidi, masahaba hawakugawanya tauhidi, tabiina hawakugawanya, tabiina hawakugawanya. Nyinyi masalafi wenzangu na mawahabi wenzangu mumeitoa wapi tauhidi? Si ajenge hoja pia hivyo? Lakini la, ili ni letu. Hoja ile ile ambayo waijenga huku ungeijenga huku. Ikiwa maulidi hayajulikani na Mtume mpaka masahaba kwenda mbele, kwani tauhidi wanaijua? Ikiwa mtu asema maulidi alianza karne ya 7, karne ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka karne ya 7, yani miaka 700 huko yote hakuna maulidi, lakini akaja kuanzia huko miaka 700 yote, si useme hivyo hivyo? Kwani tauhidi nayo imeanza karne ya ngapi? Si ya 7 pia? Yani ni yale maneno qatlu mri'in fi ghabatin jarimatun la tughtafar wa qatlu sha'bin aminin mas'alatun fiha nadhar. Mkifanya nyinyi kidogo jamaa tustirini stirini, lakini tukifanya sisi hakuna kuwasamehe. Wakifanya hawa lazima tuwapige radi, lazima tuwaseme, lazima tuseme hawakusoma, lazima, kwa sababu tulofanya sisi. Lakini mkifanya nyinyi mas'alatun fiha nadhar, hiyo sio haki kabisa. Kwa hiyo ikiwa mtume hajui kuhusu maulidi na kadhalika, hata tauhidi, tena tauhidi ndio mbaya kabisa, sababu mtume hakufundisha kabisa jambo hilo. Ikiwa mtu tauhidi, maulidi ameanza karne ya 7, maulidi tauhidi pia ameanza karne ya 7. Kama maulidi ni 7 na tauhidi ni 7, zote mbili tukisema ni bid'a, zote mbili ni bid'a, bali bid'a ya upotevu zaidi ni kuigawanya nini hiyo tauhidi. Maulidi ni kitu ni katika furuu, katika matawi, na siku zote anayekosea katika tawi si sawa na aliyekosea katika shina. Sawa sawa, aliyekosea katika msingi yuko katika hatari zaidi kuliko aliyokosea katika kule juu kule. Na tauhidi ndiyo msingi wa mtu kuingia katika nini? Uislamu. Ukikosea hapo, wewe umeshaiharibu dini yako. Kwa hiyo Tukikubaliana tauhidi hawa masahaba hawaijui, ni sawa na kuwatuhumu kwamba masahaba wa Mtume walikuwa hawajui ilmu ya tauhidi, baadaye kukaja watu wengine waliojua ilmu ya tauhidi kuliko kina nani hao masahaba. Wa hadha amrun muhal, na hili jambo ni nini? Muhal. Liannahum, kwa sababu wao hao masahaba, humul ladhina, ndio ambao naqalu lana, wametunukulia sisi, wamenukuu wakaleta kwetu sisi taalima shariatina alislamia, mafunzo ya sheria yetu ya Uislamu, an rasulina sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waliotuletea sisi mafunzo ya Uislamu ni kina nani hao? Masahaba wa mtume Muhammad. Wao ndo waliotufundisha sisi Uislamu, na maadamu wao ndo waliotufunza sisi Uislamu, huo ndio waliouchukua kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Na miongoni mwa mambo ambayo wameyachukua kwa mtume ni kwamba tauhidi haikugawanywa, na ndio maana wao hawakuigawanya, kwa sababu kitu hicho hawakukiona kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi kuigawanya tauhidi ni bid'atu dalala, ni bid'a ya upotevu. Qala al-allamatu, amesema mwanachuoni sana Abul Mahasini, huyo Abul Mahasini Jamaluddin Yusuf ibn Ahmad ad-Dijwi al-Maliki al-Azhari almutawaffa, aliyekufa sanata 1365. Mwanachuoni amekufa mwaka huo min alhijra. Huyu mwanachuoni amesema hivi: jaatna rasailu kathiratun, zimetujilia sisi barua nyingi. Yasalu mursiluha, wanauliza wale walozituma hizo barua nyingi, an tauhidi uluhiyati, wanauliza kuhusu nini hiyo tauhid uluhiyya, wa tauhidi rububiyyati, na wanauliza kuhusu nini mashekhe? Ma maanahuma, ni nini maana ya hizi tauhid mbili? Anayasema maneno haya ni al-Allama Abul Mahasin Jamaluddin. Sawa sawa, asema sisi tumeletewa barua nyingi, hizi barua walozituma wanauliza hii tauhidul uluhiyya na tauhidur rububiyya maana yake nini? Swali la kwanza. Wama alladhi yatarattabu alaihima, na ni yapi ambayo yanapangika ama yanatungika juu ya hizo tauhid mbili? Yani ukiwa nazo usipokuwa nazo nini kitatokea kwako? Waman dha alladhi farraqa bainahuma, swali la tatu, wanataka kujua nani aliyezigawanya. Man dha alladhi farraqa bainahum, nani aliyezigawanya? Akasema hii ni uluhiyya, hii ni rububiyya. Watu wametuma maswali haya. Wama huwa alburhanu, na ni ipi hoja ala sihhati dhalika au butlanihi, kuswihi huko kugawanya au ubatilifu wa huko kugawanya. Haya maswali yote yametumwa kwa barua tofauti tofauti, watu wataka kujua tauhidul uluhiyya na tauhidul rububiyya maana yake ni gani, ni nani ambazo, ni kitu gani ambacho kitatokea kwako ama kitapatikana kwako ukiwa nazo ama usipokuwa nazo, ni nani aliyezigawanya, hoja kwamba hizi zaswihi ama haziswihi ni ipi? Watu wametuma wakiuliza. Huyu bwana sasa anasema fanaqulu wabillahi tawfiq, twasema na Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kuwafikia. Inna sahiba hadha ar-ra'yi, yujibu yale maswali sasa. Inna sahiba hadha ar-ra'yi, hakika mwenye maoni haya, yani aliyekuja akasema kwamba tauhidi ina vigawanyo ni kadha kadha, akagawanya akaita uluhia, rububia. Inna sahiba hadha ar-ra'yi huwa Ibn Taymiyyah. Ni nani huyo? Ni Ibn Taymiyyah alladhi, ambaye kwamba shada bidhikrihi, alitilia nguvu kwa kuzitaja. Yani Ibn Taymiyyah ndiye ambaye amekuja akazitengeneza akaziseti vizuri na akazitoa mbele za watu.
Nyuma kabla ya hapo ziliwahi kugusiwa, lakini Ibn Taymiyyah akitajwa kwamba yeye ndiye master wa haya maoni ni kwa sababu yeye ndo alokuja na akayatilia mkazo na kuatilia nguvu. Qala, amesema hivi. Sasa anayesema hapa ni Ibn Taymiyyah, yanukuu maneno yake kuonyesha kwamba kweli Ibn Taymiyyah ndio mwenye kuyatilia nguvu haya. Inna rusula, hakika mitumi, lam yub'athu illa litauhidi al-uluhiyya, mitumi hawakutumwa hapa duniani kuongoza watu isipokuwa walitumwa na tauhidul uluhiyya tu basi. Anasema hivyo nani sasa? Ibn Taymiyyah, kwamba mitume wametumwa hapa duniani na kitu walichopewa ilikuwa ni waje wafundishe watu nini? Tauhidul uluhiyya, ambayo tauhidul uluhiyya maana yake wa huwa ifradullahi bil ibada, ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwa nini? Ibada. Kwa hiyo mitume walipotumwa duniani walitumwa waje wawaambie watu wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, na huo uko kuwaambia watu wamwabudu Mungu mmoja ndio jina lake kuitwa nini? Tauhidul uluhiyya. Wa huwa nayo i'tiqadu anna Allaha, ni kuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu Rabbal alamina, mlezi wa viumbe vyote, ama anna Allaha rabbul alamina, ndiye mlezi wa viumbe vyote, almutasarrifu, ndiye mwenye kuswarifu kupeleka, fi umurihim, katika mambo yao, falam yukhalif fihi ahadun min almushrikin walmuslimin. Mitume walipokuja na tauhidi hii hakuna ambaye alikhalifu, si katika mushrikina si katika muslimina, wote waliungana nayo hii tauhidi. Waislamu walikuwa nayo na mushrikina walikuwa nayo. Yani hebu sikiliza maneno ya kustajabisha na kushangaza. Ati mtu ni mushrik, mushrik ana tauhidi? Mushrik ana tauhidi? Lakini hapa Ibn Taymiyyah ajengea hoja asema lam yukhalif fihi ahadun min almushrikin walmuslimin. Mushrikina tauhidi hii walikuwa nayo. Ukishasema mushrik maana yake hana tauhidi, ndivyo ama sivyo? Wewe utatuambia vipi mushrik lakini ana tauhidi? Sasa ni mushriki vipi? Mpaka ulipotuambia mushrik maana yake hana nini hiyo tauhid, ndio akawa nani yeye? Mushrik. Wewe leo watuambia ni mushrik, alafu lakini kwa upande mwingine anao tauhid. Sasa itaingilika vipi akilini? Ni kama mwambia mtu ameshiba lakini ana njaa. Aliposhiba maana yake hana njaa. Atakuwa vipi ameshiba alafu wakati huo huo ana njaa? Kimoja kikiwepo, cha pili hakipo. Akiwa mushrik hana tauhidi, akiwa na tauhidi si mushrik. Lakini atuambia falam yukhalif fihi, hakukhalifu ndani yake ahadun minal mushrikina wal muslimina. Kwa hiyo mushrikina hawakukhalifu tauhidi hiyo wakawa nayo, na muslimina hawakukhalifu tauhidi hiyo pia wakawa nayo. Maajabu haya wallahi, tanakudhi ya ajabu. Lakini tuendelee, anasema bidalili qawlihi ta'ala, dalili ni hiyo, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah. Ukiwauliza hao makafiri, man khalaqa as-samawati wal arda, ni nani aliyeumba mbingu na nini? Nani aliyeumba mbingu na ardhi? Wauliza makafiri sasa. Wasakhara ash-shamsa wal qamar, na akalidhalilisha jua na mwezi ziwatumikie binadamu, ni nani aliyefanya hivyo? Makafiri watakujibu, jibu lao la yaqulunna Allah, aliyefanya hivyo ni nani? Kwa hiyo makafiri wanatambua kwamba mwenye kupelekesha mambo kwenye ulimwengu ni nani? Allah. Kama makafiri wanatambua, na Waislamu pia nao wanatambua. Yani hii hoja imekuja mahali ambapo sipaki kabisa. Hivi sasa tumuite kafiri, tumuulize man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhara ash-shamsa wal qamar, atasema ni Mungu ama si Mungu? Tumuulize nani aliyeumba mbingu na ardhi, atakujibu nini? Mungu.
Nani aliyedhalilisha jua na mwezi? Atajibu nini? Mungu. Hivi mimi Muislamu nikisema ni Mungu na kafiri akasema ni Mungu, tumekusudia Mungu mmoja? Naam, tumekusudia Mungu mmoja. Mimi nikisema jua na mwezi, ardhi zimeumbwa na Mungu, na yule naye akasema zimeumbwa na Mungu, nilivyomaanisha mimi ndivyo alivyomaanisha yeye. Kwa hiyo si hoja kusema kwamba wale walikuwa wakisema kwamba jua na mwezi zimeumbwa na Mungu, zimedhalilishwa na Mungu kwetu. Kwa hiyo walikuwa wanatambua kwamba kuna tauhidul uluhiyya, si hakika tauhidur rububiyya, si hakika masala kama hayo, bali ni hoja ambayo imetumika mahali sipo, na hilo litakuja kubainika mbele yake. Haya tunayozungumza ni maneno ya nani? Ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Thumma qalu, kisha wakasema baada ya kujengea hiyo hoja, innal ladhina yatawassaluna bil anbiya, hakika wale ambao wanatawassal na manabii, ambao ni sisi sasa twatawassal, twamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi twakuomba, na twatawassal kwa manabii hawa. Sawa sawa, hata hii dua tuliosoma sasa hivi hapa tawassul, si ndio hivyo? Twatawassal kwa Mwenyezi Mungu kwa majina yake matukufu. Sawa sawa, kwamba Mwenyezi Mungu atuondolee mabalaa, atuondolee matatizo na atupe kila sampuli ya mazuri, na huku tukitawassal kwa majina yake matukufu, na mara nyingine tutawassal na manabii, mara nyingine tutawassal na waja wema, kwa sababu tawassul iko imethibiti, si mahali pake. Sasa mbele huko tunakokwenda itakuja. Sasa wamefikia wakasema, innal ladhina yatawassaluna bil anbiyai wal awliyai, hakika wale ambao wanatawassal na manabii, wanatawassal kwa mawalii ambao ni sisi, wayatashafauna bihim, na wanataka shufaa kupitia wao. Elewa Kiswahili, wanataka shafaa kupitia wao, sio wanataka shafaa kwao wao. Naeleweka? Kuna kutaka shafaa kwao wao na kuna kutaka shafaa kupitia wao. Sasa sisi wayatashafauna bihim, na wanataka shafaa kupitia kwao, ambao ni sisi tunataka shafaa kupitia kwao. Wayunadunahum inda shadaidi, na wanawanadia wao wanapopatwa na shida. Yaani ukamsikia mtu yasema, Habib Saleh, niombee kwa Mwenyezi Mungu matatizo aniondokee. Umemnadia nani pale? Habib Saleh, kwamba kuombee kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukasema Mtume Muhammad, niombee kwa Mwenyezi Mungu mazuri fulani niyapate. Umemnadia nani pale? Mtume. Umesema ya Rasulullah. Tuelewana sio? Yunadunahum inda shadaid. Na haya masala ya kuwanadia watu, wacha kumnadia mtume, kunadia viumbe tuliyasoma katika an-nususu sariha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama masala kama haya yamethibiti. Mtu akitembea akifika kwenye majangwa ikawa amepoteza sijui kitu chake, nafikiri maneno ni kama hayo, aseme ya ibadallahi aghithuni, enyi waja wa Mungu niokoeni, kwa sababu waja wa Mwenyezi Mungu wako, na ataona kwa jaha yao na kwa baraka zao Mwenyezi Mungu atamtatulia lile jambo ambalo alikuwa nalo, si kwamba wao ndo watakaotatua. Mwenye kutatua ni nani? Allah. Lakini katika kuomba watia na lile jina lao Mwenyezi Mungu akupe kama alivyowapa wao, akupe kwa baraka zao. Sasa hawa jamaa wakasema watu wenye mambo kama haya ambao ni sisi, hum abiduna lahum, wanawaabudu wale. Tunaona tulivyotengenezewa mbinu hapo, kwa kuwa sisi twatawassal tukaambua mawaabudu. Ndio pale leo kukazuka jina likawa laitwa ubadul qubur, eti sisi tuabudu nini hayo makaburi. Na nafikiri masala ya nyuma tuliyazungumza, mpaka ule bwana mmoja tukamchallenge, na niliwaambia mimi hatojibu na hajajibu na hatojibu. Mimi nasubiri panda panda la kiyama lipigwe tu nijue kiyama kishafika, lakini kwamba atajibu kabla ya kiyama hajibu, kwa sababu ni urongo. Hakuna mtu ambaye yuabudu nini hilo kaburi, na akipatikana aulizwe yeye wa kutoka wapi, lakini si katika ahlu tariqa, si katika ahlu sunnati wal jamaa. Ni mtu akifuatiliwa anaweza kupatikaniwa ni mtu wa kusetiwa, ameandaliwa, akaambiwa, akalipwa, Akawekwa, akaambiwa sema, akarekodiwa, alafu akaambiwa hao ndivyo wanavyofanya. Tukabandikwa sisi. Na hata niliwauliza nyinyi, mshawahi kuabudu kaburi? Mshawahi kuabudu kaburi? Ah? Vipi mbeleni huko? Mtaabudu? Mbeleni yani mtakwenda kuabudu kaburi? Sababu tumeambiwa tuabudu makaburi. Sasa nawauliza nyinyi, mshawahi? Ah? Na huko mbeleni inshallah umri kama huko hamtawahi kuabudu kaburi. Sasa wale jamaa akisema sisi tuabudu makaburi, wa kweli warongo? Ah? Warongo. Semeni kwa nguvu, wa kweli warongo? Ni warongo, wa wadanganya watu kwamba eti sisi tuabudu nini hayo makaburi. Huo ni urongo mweupe ambao hauwezi kukubalika. Sasa wakasema hum abiduna lahum, kwa kuwa wanatawassal basi wanawaabudu. Qad kafaru bi'tiqadihim ar-rububiyya fi dhalik, wamekufuru kwa kule kuitakidi kwao ar-rububiyyata, kuitakidi umola, fi dhalik, fi tilka al-awthan, katika hayo masanamu, wal malaikati, na malaika, wal masihi sawaan bisawa, na masihi sawa kwa sawa. Yani tutakuwa sisi kwa kuwa tutawassal tumekufuru, kwa sababu ukiwa watawassal, kwa wanavyosema wao, ukiwa watawassal wewe waabudu kile unachotawassal nacho, na kama wakiabudu umekufuru rububia. Sawa sawa. Kwa hiyo wewe na mwingine anayeabudu nani Isa, mwingine anayeabudu malaika, mwingine anayeabudu moto, nyote mko sawa sawa. Wao waabudu vitu vingine na wewe waabudu yule unayetawassal naye. Wanaendelea kusema, bado tusoma maneno yao, fa innahum lam yakfuru bi'tiqadihim ar-rububiyyata fi tilka al-awthan, wao hawakukufuru kwa kuitakidi rububia katika hayo masanamu wa mamaaha, na aliyoko pamoja nayo, bal bitarkihim tauhid al-uluhiyyati, bali wamekufuru kwa kule kuacha tauhid al-uluhiyya biibadatiha, kwa kuyaabudu hayo makaburi, kwa kuyaabudu hayo wanaotawassal nao, kwa kuyaabudu hayo mawalii, kwa kuyaabudu hayo mitume, kwa kuabudu vitu ambavyo kwamba ni vitu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Hicho ndicho ambacho wamekufuru nacho. Kwa hiyo mantiki yao wanasema, kwa kuwa wewe waenda ukitaka shafaa, waenda ukimuomba akuombee kwa Mwenyezi Mungu, wamuomba mtume akuombee kwa Mwenyezi Mungu, waja wema, kwa kuwa wewe watawassal, wewe waabudu kile unachotawassal nacho, na maadamu wakiabudu kile unachotawassal nacho, wewe hauna tauhidul uluhiyya na umekufuru kwa sababu hiyo. Wa hadha yantabiqu ala zuwari alqubur, haya yanaingia yanajichapisha kwa wale ambao kwamba wanazuru makaburi. Wanaozuru makaburi kina nani? Sisi. Almutawassilina bil awliya, wenye kutawassal kwa mawali ambao ni kina nani hao? Ni sisi. Almunadina lahum, wenye kuwanadia hao mawali ambao ni kina nani? Ni sisi. Almustaghithina bihim, wenye kutaka kuokolewa kwa jaha yao ambao ni kina nani? Ni sisi. At-talibina minhum, wanaotaka kwa wao ma la yaqdiru alayhi illa Allahu ta'ala, mambo ambayo hakuna ayaweze kuyafanya isipokuwa nani? Allah. Sisi hatutaki kwao, tunataka kwa Allah kupitia wao. Nyinyi mtuambia sisi tunataka kwao, huo ndio urongo. Sisi hatutaki kwao, tunataka kwa Mungu kupitia wao. Leo hii mtu akinifuata mimi akinambia Ustadh Muhsin, na kuomba uzungumze na mudiri afanye kadha kadha, ametaka kwangu, ametaka kwa mudiri? Ametaka kwa mudiri, sio? Lakini amepitia kwa nani? Kwangu. Hivi itakuwa kwa kuwa amepitia kwangu ndio mimi ninakuwa mudiri, yule si mudiri tena? Kwa kuwa amepitia kwangu, sasa umudiri wangu? Hapana, ni kupitia ili upate wepesi wa kufika. Sawa sawa, si kwamba huyu nilomwendea ndiye mwenye kunipa, la hasha. Bal qala Muhammad ibn Abdul Wahhab, bali Muhammad bin Abdul Wahhab amesema kuhusu watu kama hao ambao ni sisi, inna kufrahum, hakika kufru yao, ashna'u, ni mbaya zaidi, ni korofi zaidi, Min kufri ubadi al-awthan, kuliko kukufuru kwa wenye kuabudu nini hayo masanamu. Muhammad ibn Abdul Wahhab asema hivyo kwamba kufru yetu sisi wenye kutawassal ni mbaya kuliko kufru ya hata wale wenye kuabudu masanamu. Na ndio maana ukaona hawa ndugu zetu nguvu walioielekeza katika kutupiga vita sisi wallahi ni kubwa kuliko nguvu walioielekeza katika kuwatoa wasiokuwa Waislamu waingie katika nini? Uislamu. Nguvu walioielekeza kwetu, lau ingelikuwa wameielekeza kwa makafiri ingelikuwa raha sana, lakini kwa sababu wao itikadi yao ni kwamba ukafiri wetu sisi ni mkubwa kuliko ukafiri wa wale ambao waabudu masanamu, na ndio maana makombora yote wakayaelekeza upande wetu sisi. Mwenye kitabu sasa yuwasema maneno yote yaliyopita, maneno yao wanavyoitakidi na wanavyotusema sisi. Sasa mwenye kitabu yuwasema, sio mwenye kitabu yule mwanachuoni ambaye ni Abul Mahasin Jamaluddin yuwasema, faqauluhum, neno lao wanaposema inna tauhida yanqasimu ila tauhidi rububiyyati wa tauhidi uluhiyya, tauhidi yagawanyika, kuna rububia na kuna uluhiyya. Neno hilo lao taqsimun ghairu ma'rufin, ni kugawanya kusikojulikana, li ahadin, hakujulikaniwi kwa yoyote, kabla Ibn Taymiyyah, kabla ya nani huyo? Sasa haya ndio maneno yetu sisi. Wanaposema tauhidi imegawanyika, twawaambia jambo hilo halikuwa likijulikana kabla ya nani huyo? Ibn Taymiyyah. Wa ghairu ma'qulin aidan, na haliingia akilini vile vile. Taqsimun ghairu ma'rufin li ahadin qabla Ibn Taymiyyah wa ghairi ma'qulin aidan, na sio lenye kuingia akilini kabisa kwamba tauhidi yagawanyika. Kama sataarifuhu, kama ambavyo uko mbeleni utakuja kujua kwamba haingii wapi jambo hilo akilini, kwamba tauhidi yagawanyika. Wama kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqulu li ahadin dakhala fil islam, akimwambia mtu yoyote aliyeingia katika nini Uislam. Mtume hakuwa akimwambia mtu hivi, inna hunaka tauhidaini, wewe ingia katika Uislamu kuna tauhidi ngapi hizo? Mtume hakuwa akimwambia mtu hivyo. Mtu ankuja, Rasulullah, mimi nataka niingie katika Uislamu, nataka nipige shahada. Mtu ambaye ngoja, apiga shahada ipi? Tauhidi ziko hizi mbili, halikupatikana jambo hilo. Wa innaka la takunu musliman, Mtume hakuwa akimwambia mtu innaka, wewe, la takunu musliman, hautokuwa muislamu wa kikweli, hata tuwahida tauhid al-uluhiyya, mpaka uwe na tauhidi ambayo ni tauhid gani hiyo? Uluhiyya. Hilo Mtume hakuwahi kulisema, wala ashara ila dhalika, wala hakushiria kwa jambo hilo, bikalimatin wahidatin, kwa kilima hichi hakuwahi kushiria Mtume kwamba kuna mahali tauhidi ziko mbili, haikutokea. Wala sumia dhalik, wala halikusikiwa hilo, an ahadin min as-salaf, kutoka kwa yoyote katika salaf, alladhina salaf ambao kwamba yatabajjahuna bittibaihim, wanajidai kwa kuwafuata wao, fi kulli shay'in, katika kila kitu, wanapiga kelele kwa kuwafuata wao katika kila kitu. Jambo hilo halikuchukuliwa kwao. Hamujawasikia ndugu zetu, kitu cha kwanza, cha pili salaf, kitu cha tatu, cha nne salaf. Wakati wa nyuma, nafikiri wengi wenu mlikuwa bado masala hamujaanza kuatilia akilini. Kabla kuanze kelele za usalaf, kwanza kabisa kulianza kelele za uansar. Kulikuwa na kelele za uansar kila mahali, ansaru sunna, yani sunna ya mtume imeharibiwa, wao wamekuja kuinusuru. Ansaru sunna hawa mambo yao yakawa ni mepesi, umefahamu? Mambo yao yakawa ni mepesi kwa sababu walikuwa sana ni wajinga. Kwa hiyo ilikuwa wakija na kelele mbili tatu, wakipiga hoja wananyamaza. Kwa mfano, kuna msikiti maeneo ya Mshomoroni, Baadhi yenu mtakuwa mnaufahamu au nyote mnaufahamu. Sasa waitwa Masjid Maryam. Sasa mbadilishwa jina, sijui waitwa masjid nini. Kuna siku nilikuwa nakuozesha pale masjid fulani, sio mbadilishwa jina, lakini zamani ukiitwa Masjid Maryam kwa maana Mshomoroni pale. Ule msikiti ni wa Ansaru Sunna zamani. Ansaru Sunna ni wajinga, hawakusoma. Kwa hiyo wanakuja na kelele, wananyamazishwa. Ule msikiti ulijengwa bila hii mihrab. Yaani hapa ni ukuta tu hivi umeshuka. Kama huu huku, sasa ndo huku. Hakuna kibla. Kwa nini? Kwa sababu wameona hoja zinazojulisha kwamba msikiti ukijengwa haufai kujengwa na nini? Kibla. Mimi nimeuswali ukiwa hauna kibla. Sizungumzi kwamba niliambiwa. Mimi Muhsin Ali nimeuswali mara kadhaa hauna mihrab, ni hall. Tuelewana vizuri mpaka hapo? Hao ndio Ansaru Sunna wamepata hoja kwamba msikiti haufai kujengwa na mihrab. Mara ukienda kwingine waenda kukuta Ansaru Sunna wengine misikiti yao ina mihrab. Wajiuliza hoja za wale ni zipi mpaka kibla hakuna, na hoja za hawa ni zipi kibla kiko, na wote ni watu hawa wamoja. Mbona hizi hoja za wale walioweka kibla au huku hawataki kuzitumia, wao kibla hawana? Na nikisema msikiti huo nimeuswali kwa sababu tushawahi kwenda kufanya mjadala hapo wakati fulani, tulikuwa vijana wadogo, mimi na Ustadh Hussein na ule imamu wa pale, akamleta na imamu mmoja wa pale msikiti ule wa Kongowea, nafikiri ni mulla. Kama mvutano sana kipindi cha nyuma huko, tukiwa bado tuko madrasa tusoma. Sawa sawa, kulikuwa na kaseti ya video lakini ilipotea kitambo. Hivi tunavyozungumza leo sasa, Masjid Maryam ulikuja ukabomolewa, ukapanuliwa kidogo, ukajengwa mzuri, saa hii una kibla huko. Hivi majuzi nilikuwa nakuozesha hapo, wallahi wana muamala mbaya hawa ndugu zetu, hata acha nsieleze leo, muamala mbaya sana. Sawa sawa, wanakuja misikitini kwetu kuja kuozesha na tunawapokea vizuri, tunasalimiana na wao na wanaketi na sisi tunaketi, wanaozesha, wanamaliza, wanaenda zao. Sawa sawa. Eti mimi nimekwenda msikitini kwao kwenda kuozesha, baada sala wakatoa microphone pale wakanipatia, kisha wote wakatoka wakenda wakaketi nje ya msikiti, kuna kibaraza. Hatuwezi kuketi katika nikaha ambaye aozeshwa na Ustadh Muhsin. Ustadh Muhsin ni khurafi. Okay, sawa sawa, kuna neno, tuendelee tu. Tuelewana mashekhe? Muamala mbaya ajabu. Sasa kwani mungeketi nikaha iko msikitini kwenu, sawa sawa, kungelikuwa na shida gani? Kuna tatizo lipi kwani? Tena ilikuwa yaumul jumaa baada al-asr, kulikuwa na shida gani? Sasa msikiti leo una kibla. Hiyo siku sasa nimekwenda kuuzesha ndio nauona kibla kiko. Sasa nikaanza kujiuliza kwenye akili yangu, hoja zile ambazo walikuwa nazo mwanzo hakuna kibla zimeendapi? Mbona saa hiyo wamesikia hoja zingine ambazo kuna kibla? Kwani kulikuwa na nini hapo nyuma ambacho walikiona hawakuweka mihrab? Saa hii ni kipi walichokiona hadi wakaweka nini mihrabu? Ndio maana naambia Ansaru Sunna wajinga. Tuelewana vizuri? Hao hao Ansaru Sunna ndio waliokuja na kelele wakati wa nyuma. Nafikiri wengine wenu mlikuwa bado wadogo au bado pengine mtu hajazaliwa. Mimi wakati huo niko al-Faslu al-Khamis al-Ibtidai hapa markazi yetu As-Salihin. Mjadala ukafanyika kama sikosei ni Masjid Amani kitambo sana, sikumbuki ni 90 ngapi. Mzee wetu siku alituchukua mimi na Ustadh Hussein, tulihudhuria mjadala Masjid Amani. Hoja zilizokuwa ama mjadala ulikuwa ni je, yafaa kujengea makaburi ama haifai? Kwa sababu ilikuwa washakuja na fujo, kila kaburi lililojengewa livunjwe, mpaka walikuwa washaanza kuvunja makaburi, mpaka baadhi ya watu walibandikwa majina wakaitwa hilo la makaburi kwa sababu ya tabia hiyo ya kuvunja makaburi ambayo yamejengewa. Ikawa mzozo mpaka kwa nini tuzozane, tuwekeni jidali. Kwa mjadala niliohudhuria, lakini ilikuwa kitoto kidogo, tulihudhuria na mzee msikitini, kukanguka vita, watu wakatiana mabakora vizuri.
Sawa sawa. Lakini baada ya hapo wakaja wakajigundua kwamba haiwezekani kwamba tu makaburi yasijengewe, hoja zetu ni dhaifu, wakaacha. Sahihi, hakuna kamwe kelele hizo kwamba kuvunjwe nini makaburi. Na ndio maana naambia Ansaru Sunna ni nini wao? Wajinga. Hao hao ndo waliokuja na makelele wakati wa nyuma, haifai kuswali katika msikiti ambao mbele kuna kaburi, utakuwa wewe wasujudia lile kaburi. Sikiza ujinga. Kisha baadhi yao wakaja wakajigundua kwamba mbele ya makaburi yao misikiti yao kuna makaburi, wakarudi, oh jamaa, hatuwezi kuambia watu haifai kuswali katika msikiti ambao mbele ya msikiti kuna kaburi, yani baada ya kibla uko mbele uko kuna kaburi. Tukiwaambia watu haifai, sisi pia twajifunga. Wakanyamaza. Ndio maana naambia Ansaru Sunna walikuwa ni nini? Wajinga. Na mmoja wao aweza akatoka akataka kusema kwamba Ustadh Muhsin hapa amekosea, atoke aseme, kisha baada ya hapo tutamthibitishia kwa nini tulikuwa tukisema Ansaru Sunna nini wajinga. Sasa zamani kulikuwa na kundi linaitwa Ansaru Sunna, au wana record video, tunawaona sura zao sawa sawa, wanazungumza, ambao ndio mawahabi nazungumza, tunawaona hawa hapa wanakosea, wanazivuruga, tunawaona hawa hapa, huyu hapa. Ghafla kukaja kundi jipya laitwa Masalafi. Masalafi walipokuja wakawaambia wale Ansaru Sunna hamjui lolote, wao ndo waka take over, sisi ndo tunaojua, sisi ndo tuliosoma. Hata wao pia masalafi baadaye kutoka kundi lingine wakaitwa Masalafia Jadida, kundi jipya hilo. Na kila moja lina mahali ambapo limenasibia, linajinasibu. Yani Masalafia Jadida ni wafuasi wa nani? Hawa masalafi ni wafuasi wa nani? Hawa mawahabi walikuwa na fikra za nani? Kila mmoja kuna mahali ambapo ameathirika napo. Huu si wakati wa kuanza kueleza hizi tafasil, lakini wako makundi tele, sijui mahajawira, sijui magani, ambapo wakati ukiwa umefika wa jambo lolote tutakwenda nalo jambo hilo, tutateremka nalo. Sasa leo ndo tumeingia katika huu ulimwengu mbaya zaidi. Sawa sawa, ulimwengu mbaya kweli kweli, ambao aliyesoma na ambaye hajasoma wote wajibizana, wote wapigana maradi. Wengi katika mtandao wa TikTok utastaajabu, watu wapigana maradi kweli kweli. Ukimsikia yule anayemjibu mwenzake, wallahi kusoma Qur'an hajui, lakini yajaribu na yeye pia ajilazimishe kusoma hizi hoja hizi. Anayemjibu nani? Mmoja katika wanazuoni wakubwa. Ndio maana ikawa wale wanazuoni hata hawajishughulishi kujibu, kwa sababu mtu ajiulize, huu ni mjibu nini? Ni mkosoe kipi? Hicho anachokisoma mwanzo hajakielewa, ataelewa nini baada hapo mimi nikimueleza? Kwa ajili hiyo hawa wanapiga kelele kila wakati, tofauti salaf, ndivyo ama sivyo? Mpaka baadhi ya misikiti ilikuwa imeandikwa hivi, alkitabu wasunna bifahmi salaf. Hapa tutaki maneno mengi hapa, Qur'an, hadith, ufahamu wa salaf. Hakuna shida, hakuna shida. Tunataka huo ufahamu wa salaf mnaoutaka nyinyi, lakini mnapokuja mtaka tuzungumzie ufahamu wa salaf, tusiwasikie ghafla mwanza kutajia Uthaymeen, tusiwasikie ghafla mwanza kutajia Ibn Taymiyyah, mwanza kutajia Ibn al-Qayyim, kwa sababu hawa wote si katika nini hawa? Si katika salaf. Kwa hiyo mnapokuja kutuambia kwamba tunataka ufahamu wa salaf, basi tuendeni kwa salaf kweli, sawa sawa. Tusianze kutaja jina la salaf alafu hoja tunazozisoma ni hoja za wanazuoni ambao si katika salaf. Sasa nyinyi mwafuata salaf vipi na hoja zenu mtegemeazo si za katika hao salaf? Sijui mnaelewa jamaa. Kwa hiyo wao wanapiga kelele kwamba sisi tufuata salaf. Hao salaf hawajui kuhusu tauhidi. Hao salaf mwatajao hawajui kamwe kwamba tauhidi ina vigawanyo, wala maana lihadha taksim, na huku kugawanya hakuna maana yoyote. Fa innal ilaha alhaqa, hakika mola wa haq, huwa rabbul haq, ndio huyo huyo mola mlezi wa haq. Yani ile alilah ambao ndo uluhiyya, ndio hiyo hiyo rabb ambao ndio rububia, ni kile kile kitu kimoja. Wal ilahu albatil huwa rabbul batil, Na kama al-ilah ni ya ubatilifu, hiyo hiyo ndio ar-rabbul batil, ndio Mola mlezi ambaye itakuwa pia ni nini? Ubatilifu. Sio kwamba ni vitu viwili viwili. Wala yastahiqu al-ibadata, wala hastahiqi ibada, wataliha, na kumuita Mola, illa man kana rabba, isipokuwa ambaye ni Mola mlezi wa hakika. Wala maana, wala maana, wala pana jinsi ya maana yoyote, li an na'buda, kwamba tumwabudu, man, yule ambaye la na'taqidu fihi annahu rabbun yanfa'u wa yadur, hatuitakidi kwamba huyu ni Mola ambaye yanufaisha na yuadhur. Hakuna maana utuambie sisi tuabudu makaburi wakati hayo makaburi hayanufaishi wala hayadhur, faida kuabudu sanini? Hakuna maana utuambie sisi tuwaabudu wale tunaotawassal nao wakati hawanufaishi wala hawadhuru, faida ya kuabudu nini? Sisi hatuviabudu vitu vile. Sasa haya yote ambayo tumeyasoma ni maneno ambayo mwenye kitabu ameyakusanya kuthibitisha ya kwamba tunapozungumzia masala ya kuigawanya tauhidi hukumu yake, basi tujue kwamba hukumu yake ni bid'atu dalala, jambo hilo kufanya ni bid'a ya upotevu. Na mlango unaofuatia ndio tutakuwa tuingia katika yale masala yenyewe, dalili zao zilizowapelekea mpaka wakatengeneza hizi tauhidi ni zipi, na sisi wakati twazibomoa huwa ufahamu wetu ni upi mpaka tunapokataa hizo hoja zao walizozijenga. Sawa sawa, inshallah taala haya yatakuja katika darsa itakayofuatia. Leo tulikuwa twarejea katika darsa yetu ya hichi kitabu cha Intabih Dinuka fi Khatar, na tumechukua suali ambayo ni suali ndefu, suali ya sita, na sikutaka nizidishe maneno yangu kutoka katika vitabu vya nje kwa sababu nilikuwa hii suala nataka niisome yote, lakini kawaida yetu huwa twajitahidi tuweke faida kutoka wapi? Nje, tuelekezane katika vitabu sawa sawa, ili siku ukipata nafasi ya kitabu hicho uwe waweza kurudi ukafanya ile bahthi ambayo ulikuwa tumekupatia. Lakini leo tulikuwa tutaka tuisome hii yote kwa sababu mlango wa mbele ni mlango ambao ni muhimu zaidi. Inshallah mpaka hapa Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atufungulie, Mwenyezi Mungu atujalie tusiwe mawahabi, na Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuipata ile ilmu ambayo kwamba ni ilmu ya haki, ilmu ya sawa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.